Karibu nikupe simulizi na historia ya maisha ya mwanzilishi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Edwin Mtei. Ni wapi alizaliwa, ni wapi alikulia, ni wapi alisoma? Kifo chake ambacho kimeweza kutokea majira leo, nini chanzo hasa? Nebu tukasome hii taarifa kwanza kabla sijakupa simulizi na hadithi yake ya maisha, mwanzo wake wa kuzaliwa, kuliona jua mpaka jicho lake kufunga kwa ajili ya kurudi kwa Muumba. Mimi ni Daud Alexander Scott Rizzi. Subscribe hapo chini ili uwe mwanafamilia yetu wa kwanza na nguvu ambao tukunapata update zetu kila wakati na kila muda. Mapema siku ya leo kuna taarifa ambayo iliweza kutolewa. Mimi nitainukuu jinsi kama ilivyo. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan amepokea kwa masikitiko makubwa taarifa za kifo cha mzee Edwin Isaac Mbilinyi Mtei, akiwa mmoja wa waanzilishi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, kilichotokea usiku wa tarehe 19 Januari mwaka 2026 huko jijini Arusha, ambapo Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ametuma salamu za pole na rambirambi kwa familia, ndugu, jamaa na marafiki na wote walioguswa na msiba huu. Rais Dr. Samia Suluhu Hassan amesema marehemu Mtei ataendelea kukumbukwa katika historia ya siasa ya vyama vingi nchini kama mmoja wa waasisi wa demokrasia ya ushindani na vyama, akitambuliwa kwa mchango wake katika kuanzishwa na kuimarika kwa siasa za vyama vingi nchini Tanzania. Aidha, Rais Dr. Samia Suluhu Hassan amekumbuka marehemu Mtei kama kiongozi na mtumishi aliyetoa mchango mkubwa katika ujenzi wa taifa, hususan katika sekta ya fedha na uchumi, akihudumu kwa nafasi mbalimbali ikiwemo kuwa gavana wa kwanza wa Benki Kuu ya Tanzania kuanzia mwaka 1966 hadi mwaka 1974 na kushiriki kuweka msingi wa uthabiti wa mfumo wa fedha nchini Tanzania. Sasa hiyo ilikuwa ni taarifa ambayo imeweza kutolewa mapema siku ya leo ikijulisha umma kuwa mwanzilishi wa chama hicho cha Demokrasia na Maendeleo amefariki, lakini pia rais wa Tanzania hapa namzungumzia Dr. Samia Suluhu Hassan kutoa salamu za pole na rambirambi. Karibu katika simulizi ya maisha ya Mtei mwanzo hadi mwisho. Ungana nami kutoka katika mchungaji wa kuchunga kondoo hadi mwanzilishi wa Chadema. Kulikuwa na mtoto mmoja aliyezaliwa katika kijiji cha Marangu wilayani Moshi mkoani Kilimanjaro tarehe 12 Julai mwaka 1932. Mtoto huyu aliitwa Edwin Isaac Mbilinyi Mtei. Hakuzaliwa katika familia ya kitajiri wala mazingira ya kifahari. Alikulia kwenye nyumba ya nyasi katika maisha ya kawaida sana ya Kitanzania, akilelewa kwa maadili ya kazi, uvumilivu na nidhamu. Akiwa mtoto, Edwin alikulia katika maisha ya kuchunga kondoo. Alifanya kazi shambani, akachota maji na kusaidia familia kama watoto wengi wa kijijini wakati huo walivyokuwa wanafanya. Baadaye akazungumza kuhusu maisha yake ya utotoni. Aliwahi kusema katika simulizi zake binafsi kuwa nilijifunza mapema kwamba maisha hayakupi kila kitu kwa urahisi. Lazima ufanye kazi, ufikiri na uwe tayari kusimama na kile unachokiamini, alisema Edwin Mtei. Safari ya elimu. Licha ya changamoto za maisha, Edwin Mtei alikulia kama mtoto mwenye bidii darasani. Alisoma shule ya msingi Marangu, kisha akaendelea na masomo ya sekondari katika shule ya Old Moshi Middle School, baadaye Tabora Secondary School, moja ya shule bora zaidi Tanzania kwa wakati huo. Mwaka 1953 alipata fursa adimu ya kujiunga na chuo cha Makerere, yani Makerere University College nchini Uganda. Huo kilikuwa ni kitovu cha wasomi wengi wa Afrika Mashariki. Huko alisoma sayansi ya siasa, historia na jiografia na akahitimu mwaka 1957. Kuingia katika utumishi wa umma. Baada ya masomo, Edwin Mtei alianza safari ya utumishi wa umma akifanya kazi katika sekta ya uchumi wa fedha. Akapanda vyeo kwa haraka kutokana na uwezo wake wa kufikiri kwa kina, nidhamu na uadilifu. Mwaka 1966 aliandika historia kuwa gavana wa kwanza wa Benki Kuu ya Tanzania, yani BOT. Alikuwa sehemu ya kizazi cha waanzilishi wa taasisi muhimu za taifa baada ya uhuru. Katika nafasi hii alihusika moja kwa moja katika kujenga misingi ya sera za fedha na udhibiti wa uchumi wa Tanzania changa, Wizara ya Fedha na mgogoro wa kimisimamo. Miaka kadhaa baadaye, Edwin Mtei aliteuliwa kuwa waziri wa fedha na mipango. Hata hivyo, hapa ndipo safari yake ilipobadilika, alipotofautiana vikali na viongozi wa wakati huo kuhusu sera za uchumi, hasa juu ya mikopo ya kitaifa na namna ya kuendesha uchumi wa taifa.
Kukaa madarakani kwa gharama ya misimamo yake, Edwin Mtei alichagua kujiuzulu. Kuhusu uamuzi huo aliwahi kusema, "Niliona ni bora niondoke kuliko kusaini mambo ambayo sikuamini yangelisaidia taifa kwa muda mrefu," alisema Edwin Mtei. Uamuzi huu ulimfanya aheshimiwe na wengine, kuchukiwa na wengine, lakini aliweka wazi tabia yake ya kusimama na msimamo wake bila kuyumbishwa na madaraka. Kazi za kimataifa. Baada ya kuondoka serikalini, Edwin Mtei aliendelea na kazi za kimataifa. Aliwahi kuwa mkurugenzi mtendaji wa shirika la fedha la kimataifa IMF, akiwakilisha kundi la nchi za Afrika. Pia aliwahi kuwa katibu mkuu wa Jumuiya ya Afrika Mashariki EAC katika kipindi cha changamoto za siasa na kiuchumi. Kuingia katika siasa za vyama vingi. Mwaka 1992 Tanzania ilipoingia rasmi katika mfumo wa siasa za vyama vingi, Edwin Mtei aliona ni wakati wa kuchukua jukumu jipya. Akiwa na kundi la wenzake, alianzisha Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema. Akawa mwenyekiti wa kwanza wa chama hicho, akihubiri demokrasia, uwajibikaji na haki. Katika uchaguzi mkuu wa mwaka 1995 aligombea ubunge jimbo la Arusha mjini, ingawa hakushinda. Hata hivyo, mchango wake haukupimwa kwa ushindi wa kura, bali kwa misingi aliyoweka. Maisha ya baadaye. Baada ya siasa za moja kwa moja, Edwin Mtei aliishia huko Arusha, hasa huko Tengeru pia aliishi, akijihusisha na kilimo cha kahawa, biashara na ushauri wa kitaifa. Aliwahi pia kuongoza bodi ya taasisi ya utafiti wa kahawa Tanzania, yani TACRI. Aliandika biografia yake maarufu From Gathered to the Governor, kitabu kinachosimulia safari yake ya maisha na historia ya Tanzania kwa macho ya ushahidi na ushindi wa ndani. Familia na mwisho wa safari yake. Edwin Mtei alikuwa mume wa baba. Mke wake Johari Mtei alifariki mwaka 2021. Usiku wa tarehe 19 Januari mwaka 2026, Edwin Mtei alifariki dunia akiwa na umri wa miaka 94 huko Arusha. Alizikwa nyumbani kwake Tengeru, akaacha historia nzito katika uchumi, siasa na demokrasia ya Tanzania. Urithi wake. Edwin Mtei anakumbukwa kama mchumi mahiri, gavana wa kwanza wa Benki Kuu ya Tanzania, wizara na waziri pia aliyesimamia na msimamo wake, mwanzilishi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, mtu aliyethubutu kusema hapana kwa madaraka. Hadithi yake ni ushindi kwamba mtu anaweza kutoka kuchunga kondoo hadi kuunda historia ya taifa bila kupoteza misingi ya uadilifu. Hii ni simulizi na historia ya Edwin Mtei, alipotoka, alipokulia, safari yake ya maisha mpaka hivi sasa ambapo hatuko naye tena. Oh my God. Mungu ailaze roho ya marehemu mahali pema peponi. Amina. Tunaamini kamanda, mpaka hivi sasa roho yako imepokelewa sehemu salama, na tunazidi kukumbuka kwa yale yote ambayo umeyafanya. Mimi naitwa Dodax underscore Drizzy, subscribe hapo chini ili uwe mwanafamilia yetu wa kwanza kupata simulizi zetu kila wakati na kila muda. Asante.